Laiti angekuwa na akili nzuri angetumia ndoa yake vizuri, wala mama Khadija asingepata nafasi kuingia pale. Kwa hiyo mimi yote naona sawa tu. Tena namwambia shoga yangu akaze kweli yani.
Akaze mwanao asipate nafasi.
La, kama akubali, akubali tu kwa mke wa pili.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Leo tupo hapa na mama yake Latifa, tunataka kujua mengi zaidi juu ya yale yanayoendelea. Tulishaongea na Mama Salama, Mama Salama akasema huyu mama amemkimbia bwana alipotaka amsaidie. Sasa nataka tujue ni nini sababu. Mama, habari ya leo?
Salama.
Upo poa?
Niko poa.
Jamani, poleni na haya mambo yenu yanayoendelea kwa sasa. Nasikia kule Mama Khadija kashatambulishwa kabisa, sasa hivi wanakaribia kufunga ndoa,
Ameshatambulishwa. Anajulikana sasa hivi na familia nzima kwa ujumla.
familia wameshamjua kabisa.
Wameshamjua na wamemkubali kama mkwe wao. Wanampenda, maisha yanaendelea.
Wewe kama mama ambaye binti yako amevunjiwa ndoa yake na Mama Khadija, umejisikiaje kwamba amekubalika kule ukweni wakati wale itakiwa wewe wanamsaidia mwanao?
Mara ya kwanza niliumia, lakini baada ya kulifuatilia ili swala kwa undani kabisa, kwa sababu mimi mtu mzima, nikalichunguza kwa undani. Mwanangu hayuko sawa.
Latifa sasa.
Latifa hayuko sawa. Na ana haki mama Khadija kumchukua yule mwanaume.
Ngoja. Kivipi yani inakujaje kujaje? Inawezekanaje wezekanaje?
Mimi ndo nakwambia, mimi si ndo mzazi, nimeshaliona hili. Shoga yangu ana haki, yani sawa sawa alichokifanya.
Wewe na Mama Khadija kumbe ni marafiki wazuri tu.
Mama Khadija hana tatizo. Hana tatizo kabisa. Mimi naye tunaelewana, tunapikika chungu kimoja kabisa. Mimi na yeye.
Mama Khadija siku ile alisema wewe unaficha makucha na mavitu yako ambayo na wewe na yeye mnaendana kabisa, kuna vitu vyenu mnaendana.
Labda tunaendana kwa sababu ya unajua sisi marafiki. Hicho ndo tunachoendana. Unajua ndege wafananao siku zote huruka pamoja. Sababu wewe mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo mtoto asije akatugombanisha tukaacha urafiki wetu kwa sababu eti ya Latifa.
Hana akili kivipi wakati yeye alikuwa ametulia kwenye ndoa, yule mama mtu mzima akaja kaingilia ndoa yake?
Laiti angekuwa na akili nzuri angetumia ndoa yake vizuri, wala mama Khadija asingepata nafasi kuingia pale. Kwa hiyo mimi yote naona sawa tu. Tena namwambia shoga yangu akaze kweli yani.
Akaze mwanao asipate nafasi.
La, kama akubali, akubali tu kwa mke wa pili.
Na leo ulikuwa unasema unavalia, unafuatilia kwa umakini ujue mwafaka wa mwanao unakoenda.
Na ndio maana nikakwambia nimelifuatilia kwa undani. Ndugu mwandishi, nimelifuatilia kwa undani. Nimeona mama Khadija hana tatizo kabisa. Hana tatizo hata kidogo. Na mimi niko safi na yeye duniani mpaka ahera. Nimemsafi nia yake. Hana tatizo mama wa watu. Ila mwanangu mimi ndo tatizo. Latifa ndo tatizo.
Okay, umegundua Latifa ana matatizo yapi mpaka unasema yeye ndo mwenye kosa?
Mimi si ndo mzazi na nimemlea Latifa. Kwa najua ana matatizo. Na ndio maana hata mwanaume kamkimbia, hana akili.
Hayo matatizo ya Latifa Mama Khadija hawezi kuwa nayo, na yeye kama mwanamke.
Yule mtu mzima. Si unamuona sasa nikatulia. Yule mtu mzima anajiongeza.
Wale wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, vipi utahudhuria, utakuwemo ndani?
Mimi ndo mtembeza sare. Mimi ndo mtembeza sare. Unauliza hilo tena? Naachaje kwa mfano? Shoga yangu unamwachaje? Namwachaje? Mama Khadija niko pamoja na wewe tena bega kwa bega.
Kuna kitu hapa sio bora. Kweli mama unaongea mwenyewe kabisa.
Hamna hata tatizo, hamna chochote. Nimeliona tu nikaona rafiki yangu ana tatizo, hata hajakosea. Hajakosea hata kidogo.
Yule mama niliwaambia tangu mwanzo ana nyota kali, anajua jinsi ya kucheza na madawa yake yule.
Hamna lolote wala ana hata uchawi, wanamsingizia tu. Unajua ukimchoka kilema hata mwendo utamwiga, wanamsingizia tu mama watu. Roho yake safi. Mkarimu wewe yule dada. Hujamjua tu. Hujamjua kabisa.
Au amekupa pesa ili umuuze mwanao?
Hana pesa ya kunipa isipokuwa tu matendo yake mwenyewe nimeona, tabia zake nimeziona. Wamemsingizia mambo mengi maskini dada ya watu. Nilitokea mpaka kumchukia. Lakini hana tatizo lolote.
Yaani sasa hivi mpaka mimi mwenyewe saa nyingine naona aibu, nafsi inanisuta. Lakini aka hana tatizo.
Yuda Iskarioti kwenye ubora wako.
Hamna tatizo kabisa, wala mimi sio Yuda. Kwenye ukweli tunafuata ukweli, ndugu mwandishi. Mwanangu ana matatizo, mwanangu kabisa ana matatizo.
Haya, ni sawa. Mama Salama aliahidi kukusaidia. Matokeo yake anasema amekufuata mpaka nyumbani, mmeongea safi, mkaidiana jioni mtaenda kwa mtaalamu. Baadaye tena ukamtoroka, ukakataa kwenda naye. Nini tatizo?
Asa mimi nashangaa. Yeye Salama anipeleke mimi kwa mganga. Yeye mwenyewe ana matatizo kibao, kwani asijishughulikie? Anipeleke mimi? Nimemkimbia ndio. Ili iweje sasa? Niende nikamloge mama Hadija, naanzia wapi? Naanzia wapi jambo hilo? Ah, mimi siwezi kwa kweli. Shoga yangu nikamloge? Ah, kwa kweli ndugu mwandishi, kwa hilo aka sasa kupata dhambi.
Ila inavyoonekana yeye tayari alimloga Salama. Mamake Salama alikuwa shahidi kabisa. Baadaye akaja akamloga Latifa mwanao, wote akawageuza miguu yao kuwa ya ng'ombe. Lile kweli alikukuumiza kabisa na kukushtua?
Wamemsingizia bwana, hana tatizo hilo. Mama Hadija hana hata tatizo hilo. Wanamsingizia tu mama watu, wanamsingizia. Mimi ndo ninakwambia. Hana lolote. Mambo haya anajulia wapi mtoto wa watu? Wanamsingizia tu.
Mwanarumango inafanya kazi.
Mnajua Wazalamu wakarimu. Wazalamu. We wakarimu sana wale watu. Hata cha uvunguni anakupa. Ndio roho ya Mama Hadija.
Nikisema msifie kidogo Mama Hadija, sifa zipi utampa? Unamwangalia kabisa huyu mama, nasema huyu mama kweli ana sifa nzuri.
Kwanza Mama Hadija mtu wa watu. Alafu yeye yule sio binafsi. Sio binafsi kabisa. Hicho ndo nampongeza yule dada, sio binafsi. Mara nyingi anapenda kuwakarimu watu, anasaidia watu kwa shida zako, anakusaidia, yupo safi kabisa. Na ndio maana hata Hasani katulia pale. Namuaminia kweli shoga yangu yule. Aniangushaje hata siku moja.
Mmezipenda pesa zake?
Wala hata hajanipa pesa. Mama Hadija mimi hakunipa pesa hata shilingi 10 yake. Isipokuwa tu kwenye ukweli tunaangalia ukweli. Mwanangu ana matatizo. Ndugu mwandishi, Latifa ana matatizo. Hey, mwanangu, lakini yule mtoto pasua kichwa.
Ana sifa gani Latifa ukiziangalia kabisa unasema kweli pale alikuwa kwa Hasani alikuwa hafai. Mama Hadija ndiye anafaa.
Kwanza jeuri. Na ndio maana mwanamume akakimbia. Kiburi, kila kitu anajua yeye. Mimi mzazi wake tu na nimeshindwa. Mama Hadija mwenzangu wa kazi tu uzi. La, kama nataka kubaliana na Mama Hadija awe mke wa pili. Waishi kama anampenda mwanaume kweli. Ila shoga yangu hata usimwache mume wako. Kindoa kipite tu aka. Maisha yaendelee.
Mama, wewe na baba yake Latifa mpo sawa kabisa, hujawahi kukata mke mweza?
Nakaaje kwanza mke mwenza? Mimi mke mwenza siwezi. La, nimwache nyumba je?
Sasa hayo mambo nafikiri Latifa atawezeje kama wewe uweze?
Ataweza, si anampenda mume atakaa. Anampenda mume atakaa. Arudi mbilini kwake akawe mke wa pili, waishi na Mama Hadija. Mama Hadija hawezi kumfanya chochote Latifa. Ana roho nzuri wewe yule mama wewe. Wewe acha tu.
Tuliongea naye, naye amesema hataki kuwa ukeweza. Huyo Latifa akajipange tu ajue anafanyaje juu ya maisha yake.
Hapo umemsingizia, hawezi kuongea kitu kama hicho.
Yule mama.
Hawezi.
Yule mama mchawi bwana.
Hata hana hata uchawi. Binadamu tu kwa kuzusha utaweza, na uswahilini kwetu huko. Wakikuona na macho mekundu ndo kama hivyo. Kama sisi wengine tunachoma vitumbua, mwisho wa siku tutaambiwa wachawi. Lakini hatuna lolote, hata mikoba hiyo katika familia zetu hatuna.
Okay. Ni sawa, tunaona jinsi unavyojaribu kumtetea Mama Hadija na kumuuza mwanao Latifa. Latifa sasa hivi yupo tu nyumbani, yani ni kama amekosa tumaini. Ni mtu ambaye amekata tamaa ukimwangalia hata pozi lake. Labda sasa yeye unatarajia afanyaje kwa sasa? Au labda wewe kama mama unaweza kumsaidia vipi akiwa katika hii hali atoke akiwa salama?
Ajishushe tu. Yes, anajifanya ajishushe yule, ajishushe. Ajishushe, aende kwa Mama Hadija akamwombe msamaha, anaweza akamuonea huruma akae matala.
Mimi ndo kama mzazi ndo namwambia hivyo. Ajishusha aende kwa mama Hadija kaombe msamaha kama anampenda bwana kweli. Akaombe msamaha wakaimatala, si anampenda mume. Mama Hadija ninavyomjua kwa roho yake hawezi kumwangusha wala kumkataa. Ila mwanangu mimi ndo kibi, mtoto kibi yule, hasikii hata kidogo.
Kosa lake nini mpaka akaombe msamaha kwa Mama Hadija? Mama Hadija aliyeingilia ndoa yake.
Ana makosa Latifa mwanangu, mbona mwandishi unielewi? Mimi si ndo mzazi wa Latifa ninakwambia hivyo?
Yaani si ndio. Lakini ndoa yake imevunjika na aliyeingilia ni Mama Hadija, sio yeye kuingia ndoa ya mtu.
Kumbuka wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwelevu huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mama Hadija mwelevu anaiboresha ndoa yake, ila mwanangu mimi mpumbavu, mpumbavu kaibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Na ndio kalipata hili sasa.
Mwacha tulie nalo, mimi nishachoka.
Haya, sawa. Na sasa Mama Salama yupo bado yeye hajakata tamaa, anatamani kuwasaidia. Vipi sasa yeye tunamwambiaje Mama Salama?
Kama anashughulikia ashughulikie mwenyewe, miaka asiniingize kabisa. Sitaki lawama na mama Hadija, sitaki kabisa, sitaki. Salama pambana mwenyewe miaka, sitaki kwanza kunigombanisha na udugu wangu, sitaki.
Udugu wako Mama Hadija,
Udugu umenoga, udugu wangu mwenyewe. Udugu wangu wa shida na la mama Hadija.
ni kitu gani ambacho mnaelewana sana na Mama Hadija? Tukiangalia unaona huyu kweli rafiki sasa.
Vitu vingi, vitu vingi. Na wewe kwambiaje ndugu mwandishi, ndege wafananao siku zote huruka pamoja. Mama Hadija udugu wangu, tumesaidiana naye vitu vingi sana, vitu vingi mno, na ndio maana mpaka tukakubaliana watoto wetu wakawa pamoja.
Kweli kweli hilo
Mama Hadija, Mama Hadija chami bwana, wanamzushia tu dada ya watu.
ni sawa, lakini sasa tuna tatizo lingine hapa, ile tofauti ya umri kati ya Hasani na Mama Hadija hapa, karibu miaka 30 wamepishana hapa katikati. Mama mtu mzima kama yule kwenda kutembea na kijana mdogo, hilo kwako likoje?
Kwani mapenzi yana umri ndugu mwandishi? Mapenzi yana hata umri, masala wamependana. Kwani mapenzi yana umri? Wamependana wenyewe. Mwanamume mwenyewe kwani Hasani hajaona watoto wenzie mpaka kamfuata yule? Ukiona hivyo sikamlizia. Wapendane tu. Wapendane. Namuona Hasani kaanza kubadilika.
Yaani anabadilika kuliko alivyokuwa na mwanao kwa kutumia vipesa pesa vya Mama Hadija.
Wala mapenzi tu.
Yule kijana bwana aliendana na mtoto wako, lakini leo mama kweli unatusaliti wewe, kutusaliti kuongea maneno kweli?
Wala hata simsaliti. Penye ukweli tunaongea ukweli jamani. Wala nsijipe dhambi. Ila mwanangu pasua kichwa.
Atakusikia Latifa haya maneno unayoongea, unafikiri atajisikiaje?
Atakavyojisikia atajua mwenyewe. Kwani mimi nimefanya nini? Mimi ndo nilomwacha kwenye ndoa yake? Mimi ndo nilofanya uzembe? Si atajijua mwenyewe. Akitaka kunichukia mamake hata anichukie tu.
Ila hawezi kuwagombanisha na Mama Hadija.
Akasi, yani sisubutu. Yeye achukie, mwisho wa siku itabaki hivyo hivyo, mimi ndo mama yake niliyomzaa, nitabakia tu kwa mama. Yeye kama ananichukia mwisho wa siku anichukie, lakini ajue mama Hadija na mume wake wameendana.
Hii inayoongea chole mwana Lumango.
Wewe nao unanitafuta mengine. Mimi sipo.
Sikutafuti mengine ila nashangaa haiwezekani ghafla mama mzazi, mama mwenye uchungu, mwanae inavunja ndoa, yule aliyevunja ndoa anashangiliwa.
So anashangiliwa, tunaangalia ukweli ndugu mwandishi, kwani tutetee jamani? Vitu vingine ndo watu mnawapa vichwa. Mama Hadija alichokifanya mbona sawa tu, mimi naona sawa tu, wala hajakosea mtu yoyote. Kampenda Hasani, Hasani kampenda mama Hadija, basi maisha yanaendelea. Waache wadani ndoa yao basi.
Unawaambiaje watu wanaoingilia mapenzi ya Mama Hadija na Hasani kwa jinsi wanavyopendana na saizi wanakaribia kufunga ndoa?
Mimi ninachowaambia wamuache mama Hadija afurahie mapenzi yake na Hasani wake, wamuache mtoto wa watu akae atulie yale maisha yake. Kama huyo Hasani mwenyewe hajaona watoto wadogo mpaka kamfuata mama Hadija, ukiona hivyo kuna kitu, yule kavumbua dhahabu. Hasani kavumbua dhahabu.
Okay, unamwambiaje mwanao ambaye ameiacha hiyo dhahabu? Sasa Mama Hadija akajiokotea Latifa.
Ndo atulize akili ya mtoto, ajue Latifa umefeli wapi?
Aangalie mwenyewe, atulie, mwisho wa siku atagundua makosa yake. Akishagundua makosa yake tu atajirekebisha.
Okay. Latifa, ukigundua makosa yako utajirekebisha. Ndivyo anavyomaliza hapa mama yetu, mamake Latifa, shoga yake na mama Khadija. Kama tembelea chaneli hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.